Mke wangu,
Unasemaje?
sio sawa unavyonifanyia. Tambua kuwa mimi ni mume wako halali wa ndoa. Kwa nini umeamua kunisaliti hadharani, kila mtu anaona? Unapita huko mitaani, naona ume zako na wataka. Unajua fika mume wako nipo katika hali hii. Kwa nini unaamua kunifanyia hivi? Lakini
Zama zako zimeisha. Sasa hivi sina shida na wewe, huna lolote.
sikupenda mimi niwe hivi. Mungu ndiye kapanga mimi niwe hivi leo hii. Brother, maisha ni kama duara. Pale ulipoanzia ndipo utakapoishia.
Baby, mimi sijaja kupoteza muda.
Ipo siku na utapata kidume atakayekuja kukuchukulia mke wako kama unavyonichukulia mimi. Si unaona raha kutembea na wake za watu? Ipo siku na wewe mke wako atakuja kuchukuliwa. Mimi naumia, sina jiwe, niko na moyo.
Baby, si muda kusoma magazeti. Tuingie ndani.
Jirani vipi? Mbona unalia?
Mke wangu ndo tatizo jirani. Mke wangu anaingiza wanaume ndani, namuona hivi kwa macho yangu, kwa macho yangu anaingiza wanaume ndani. Kwani ni sawa anavyonifanyia? Amenikosea.
Pole jirani, najua inauma, lakini unatakiwa kubie moyo. Najua inauma sana, lakini sio hivyo unakaa unalia, kila mmoja anapita anakuona, kila mmoja na macho yake, kila mmoja na mdomo wake. Najua ni ngumu sana kuvumilia na inauma sana, lakini mpe moyo. Naamini haikuwa riziki yako. Mungu atakujalia utapata mwema na aliye na riziki na wewe. Sawa?
Kuna mengine hayavumiliki jirani, najitahidi.
Sawa, najua haipendezi kukaa hivi peke yako unalia. Mungu atakupa mwenye heri na wewe.